Halo Tanga, Tanga raha, Tanga hodari.
Naomba kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza sana Azam TV kwa kazi kubwa wanayoendelea kuifanya, hususan kwa kuleta mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya michezo na burudani. Kikubwa, kuna baadhi ya michezo ambayo tuliona kabisa bado haijapata promo ya kutosha, lakini kwa sasa tunaona kabisa tunakwenda kwenye ulimwengu wa kisasa. Kwa hiyo tuwapongeze sana, na kwenye hii maadhimisho ya miaka 10 damdam niwapongeze sana na niwatakie kila laheri, maanake Tanzania mnaenda kuirudisha ile hali ya michezo. Lakini pamoja na hilo, nichukue fursa hii tena kuwashukuru na kuwapongeza sana kwanza kwa uamuzi sahihi wa kuja kuleta mashindano ya boxing siku ya tarehe 28 ndani ya Mkwakwani kwenye mji wetu wa Tanga. Tunajua miongoni mwa maeneo ambayo yana mwitikio mkubwa sana wa michezo ya boxing ni Tanga pamoja na mikoa mingine ikiwepo Morogoro. Kwa hiyo binafsi yangu ninasema mmekuja kuhiti sehemu ile sahihi. Kwa hiyo kitendo cha kufanya hivi kiuhalisia tunajua kabisa mmekuja kutoa hamasa kwa vijana wengine chipukizi ambao wanataka kuingia kwenye tasnia hiyo ya misumbu. Na hii nichukue fursa hii kuwaomba wanatanga wote siku ya tarehe 28 kila mmoja anatakiwa kutoka kwenye kila kona ya mji wetu wa Tanga twende tukaujaze uwanja wa Mkwakwani. Tunajua kuanzia saa 12 mageti yatakuwa wazi. Ni wajibu wetu wa kwenda kwa sapoti wa Tanzania ambao wanakwenda kupigana pale, lakini pamoja na hivyo kuna wageni ambao wanakuja hapo, tutapata fursa ya kushuhudia hayo mapambano. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wanatanga wote kwenye siku ya tarehe 28 kwenye mpambano ambao utakuwepo pale Mkwakwani. Tutakwenda kushuhudia kwanza wanatanga ambao ndio watakuja kupeperusha bendera ya wanatanga. Tunajua tuna wapiganaji takribani watano wanaotoka hapa hapa Tanga ambao watakwenda kushindana. Tutakuwepo na ndugu yetu Yohana Mchanja, tutakuwepo na ndugu yetu Salimu Mtango, tutakuwepo na ndugu yetu Alani Kimote, tutakuwepo na ndugu yetu Saidi Abdalla pamoja na Jacobo Maganga. Hawa wote ni wanatanga. Kwa hiyo ni fursa iliyopo kwa wanatanga kwenda kuona. Lakini pamoja na hivyo tutakuwa tuna Watanzania wengine ambao watakwenda kuonyesha burudani pale, ikiwepo ndugu yetu Ibrahim Class ambayo atakwenda kupigana na Ndodane ambao huyu anatokea Zimbabwe. Kwa hiyo ni fursa ya wanatanga kuja kushuhudia na viwanja vitakuwa wazi pale Mkwakwani. Kwa hiyo karibuni Mkwakwani kwa ajili ya kushuhudia pambano hili. Tumekuwa tuna mashindano mengi ambayo ni mashindano ya ndani, lakini kwa mara ya kwanza Tanga tunakwenda kushuhudia mashindano ya kitaifa na kimataifa, na kama tunavyoona kuna baadhi ya mchezo ambao tutaona ni Watanzania dhidi ya watu kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo ni fursa iliyoje kwa wapiganaji wa ndani, iwe ni Watanga pamoja na Tanzania kwa ujumla, kwanza kujifunza. Lakini cha pili ni fursa nyingine ambayo inajitokeza ya wanamichezo kwenda kujiuza kimataifa. Unavyofanya vizuri na unapata fursa ya coverage kwenye ya live tafsiri, ni fursa nyingine ambayo unakwenda kujiuza. Kwa hiyo niwaombe wanamichezo wote tuitumie hii fursa katika namna ya kujiuza na kuonyesha uwezo wetu ule wote katika mashindano ambayo tunakwenda kuyafanya. Lakini pamoja na hilo, Mwazoa Promotion anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo na wale mapromota wa ndani ni fursa nyingine ambayo tunatakiwa kujifunza. Sasa twende mbele zaidi na tuweze kuibua vipaji mbalimbali na mwisho wa siku tuweze wakati mwingine kufadhili mpaka mashindano makubwa kimataifa. Mkwakwani, ngoma nzito. Azam TV miaka 10 daima damdam.
Na siye twasema njoo wewe tu, mabegi na nguo utayakuta huku. Ngoma nzito, na safari hii itachezeka ulingoni.
Azam TV, burudani kwa wote.